Hi guys, it's another time, it's another weekend. Nimetulia fulani katika kusini yetu, tumepoa. So my guys, don't forget to subscribe our YouTube channel ya VIP Online. Please, please don't forget it. Tuko hapa kuambia mambo mazuri kuhusu entertainment. Today tuna msanii ambaye ni mkubwa Mtwara. So guys, let us watch and watch us see. Mbele yenu ni msanii ambaye sio mgeni kwenu. Everybody knows. Kila mtu anamjua, ni msanii mkubwa sana Mtwara. Hi Dami. You good?
What's good? What's happening? Mambo ni aje?
Yeah. Poa, nimefurahi kukuona. You look nice.
Thank you. Alhamdulillah.
Okay. Watu naambiaga Damy Duro like a eyes. Sometimes watu wana disturb. So
I mean him eyes.
I wish ungetoa glass lakini okay, anyway, let us proceed. Okay, tumepata wakati mzuri kuwa na wewe. So tunataka kujua what happened hapa katikati, kuna kitu gani kinakuja.
Vitu ni vingi for real. Unajua
Yes.
ngoma ninazo nyingi ambazo bado hazijatoka, lakini ni swala la muda na target pia.
Okay.
Unajua mimi ni moja kati ya wasanii wavivu sana kwenda studio.
Why?
I don't know, lakini ndo yani sio msanii wa kushinda sana studio, lakini ni msanii ambaye naweza nikatengeneza nyimbo zangu na studio naendaga kwa appointment ya session, like niki plan kwamba this week naimaliza studio, nafanya session studio wiki nzima, so nitaspend hivyo, yani the whole week nitakuwa naenda pale na record, natengeneza ngoma zangu.
Studio. Okay. Yes. Okay. Maybe who is the one ambaye unaandikiwa or you are write yourself?
Natamani sana ningepata nyimbo moja niandikiwe, sijawahi kuandikiwa.
Hujawahi?
I wish niandikiwe nyimbo niimbe nipate hiyo test, lakini kitu cha kumshukuru Mungu ni kwamba naandika mwenyewe.
Okay.
Sometimes namwelekezaga hata producer vile nataka isound ya kile kitu nataka, so
Yes. What you want, okay? Oh, mi nataka nijue ambao ukitaka kuandika kitu kizuri unakuwa na mood gani? Unakuwa on vibe, unakuwa on low vibe or what?
it depends na aina ya nyimbo ambayo naicompose kwa wakati husika.
Okay.
Mfano nyimbo zangu nyingi za vibe,
Let me go, labda tuende kwenye Sindimba. Kwa sababu ile iko vibe.
nilikuwa vibe sana, nilikuwa vibe sana.
Eh, uliandikiwa ukiwa wapi? Home au chill where?
Sindimba was ilikuwa niko home, nilikuwa niko home, yeah.
Kweli umechill tu.
Nilikuwa niko home nimechill. Mimi unajua naishi peke yangu na mara nyingi napenda kukaa ndani.
Why? Sorry. Kwa nini? Yaani kwa nini uwe peke yako?
Sasa kwa nini niishi na mtu?
Ah, you hate something, tutaongea kutafika, lakini you hate something about you.
Oh, yes, kwa sababu naishi peke yangu na that day ilikuwa ni hiyo nyimbo, unajua mwaka 2023
Yes, imefanya vizuri.
Tulizindua Mwenge wa Uhuru, so alinipigia mamangu mmoja, ni afisa utamaduni anaitwa Bi Fatma, alinipigia nitengeneze nyimbo kuhusiana na masuala ya Mwenge wa Uhuru wa Tanzania kwa sababu ulikuwa una launch hapa.
Yes. Okay.
Kwa hiyo nilitengeneza hiyo according to Mwenge, lakini producer wangu akanambia hii nyimbo ni kali sana, ni ya Mwenge na Mwenge unajua unakuja na unaondoka. Kwa hiyo inabidi tuifanye hii nyimbo iwe ya kidunia ili iweze kuishi na iwafikie watu wengi siku zote waweze kuishi nayo.
Okay.
So pale ndo akawa amenipa mi task ya kwenda sasa kuvua yale mashairi ya Mwenge nitie mashairi ya Sindimba.
Yes. Me, I want to know the surprise ambayo katika ngoma yako ya Sindimba, yani ulivyoifanya. I want to know the surprise watu walivyoipokea. How you feel it, maana imeenda sana. I want to know the way you are ulivyokuwa so excited.
Ah, mwenye actually sikutegemea, unajua. Yeah, kwanza nilikuwa sitamani hata nivue yale maneno, nitaka niache tu ibaki hivyo hivyo, lakini walionihamasisha zaidi ni ma DJ wa vigodoro, wale ma DJ ambao wanapigaga mtaani, unajua wale wanangu bana, mimi nawashukuru sana yani, I'm so proud of them.
Okay. Eh, wenye vibe zao. Yes. Wow.
Walikuwa wanakata kile kipande cha Sindimba ndo wanakicheza kwenye shughuli mbalimbali, unajua kuko tuna unyago sijui zile nini, kwa walikuwa wanacheza kile kipande, so kikawa kinanifanya niamini kabisa kwamba wanahitaji kitu extra zaidi ya kuimba hichi kipande cha Sindimba.
Okay.
That's why ndo tukaenda kutengeneza hizo sijui wanangu we zile ya kwao, tukatengeneza hizo ukinichukia, unajua yes, ili waendelee ku keep in touch zaidi.
Yeah. Okay. Kwani wewe ni nani?
Kwa hiyo wale jamaa ndo wamenihamasisha sana wale DJs wote na producers.
Okay, nicely. Kuna ngoma yako ambayo umefanya gharama kubwa mpaka leo is you are being shocked, yani ulitaka kuimba fulani. Ipi ngoma ambayo ulifanya kwa gharama kubwa sana?
Sikiliza Magoma.
Can you tell me it cost how much?
Siwezi kusema how much, lakini according to my capital, kutokana na uchumi wangu, ile se ilinichuna ilinichuna sana.
Yeah. You'll be shocked. Lakini ilienda.
Oh, of course, I thank God ilienda.
Ilienda sana ya nahisi ndio ngoma ambayo imekutambulisha, watu wengi wamekujua.
Yeah, ilinitambulisha vizuri, imeenda viral. Ikafikia hatua mpaka nikawa naogopa sasa kwenda kwenye show na mabasi. Unajua
Kwa sababu unaona kwa sababu resemble na wewe
bwana unapanda basi uko kwenye city na abiria wenzako.
Hapo mtu anakuangalia kaka kama anakufananisha.
Unashangaa nyimbo inapigwa, nyimbo inapigwa kwenye TV mule kwenye gari, inapigwa ngoma yako.
Eh.
Sasa inabidi sasa cap, kama umevaa cap inabidi ushushe mpaka hapa.
Ushushe.
Alafu nilikuwa na unajua napenda kutembea kitambaa. Kwa nafunga kitambaa na tia cap mpaka hivi.
Unashusha. Mimi
Inapigwa ikiisha, muda wa kushuka, ninakamata kibegi naangalia chini baruti. Kwa hiyo yani
Na mtu akikuona hata hutaki picha.
siku moja nilikuwa natoka kwenye show ilikuwa Tunduru kama sio Songea.
Yes. Yeah.
Narudi Mtwara sasa. So nimepanda gari ambayo ilitakuwa nije nishukie Mnazi Mmoja, nije Mtwara, ile ilikuwa inaenda Masasi.
Yeah.
Ah, no. Yeah, yani ile ilikuwa inaenda Dar es Salaam.
Ilikuwa ina Dar es Salaam, yeah.
Mimi inabidi nije hivi.
Ushuke uje Mtwara.
Sasa siti ya nyuma nilikuwa nimekaa mimi, siti ya mbele ilikuwa wamekaa washikaji. Kwa wakawa wanaichambua nyimbo yangu.
Okay.
Hawajui kama niko mule ndani. Intro to outro, neno kwa neno.
Oh, so nice.
I was like, dai bana hawa washikaji, yani natamani niwaambie bana ni mimi na niko na nyinyi.
Why don't you? Kwa nini?
Ah, no, mimi nina aibu sana, singeweza. So nilipofika kituo changu cha kushuka, ilibidi nilikuwa na kitambaa, nilikuwa na cap, nikashusha cap mpaka chini hivi, nikafunga kitambaa, nikachukua begi langu zuri, ilikuwa kibegi ni kidogo tu. Nikachukua kibegi, nilipita na 100
Okay. Kama sio wewe ukapita sha.
Kama sio mimi. Sasa tu nikashukuru, unajua kwa sisi boys kukubali kwamba bana na appreciate anachokifanya mtu fulani na akakwambia.
Yes.
Mwanaume mwenzio akikwambia umependeza, ujue umependeza kweli.
Yeah. Yes.
Ni vigumu sana.
Kwa hiyo sisi tukikwambia labda kitu tumevutiwa inakuwa ni hai.
Mwanamke yuko real, ananyoka, afichi hisia zake, unajua.
Yeah. Yes.
Ila mwanaume anaweza akajua kabisa, huyu mwamba amependeza, amevaa vizuri, yuko very classic, lakini asikwambie.
Yeah, true. Okay, true.
Akasema mwamba amenyuka, ila achana naye.
Amenyoka.
Ataambiwa na demu wake. Unajua zile.
Yaani ya tabia kwa hiyo usiongee sana atajisikia.
Kwa kama nilivyoona vile washikaji walikuwa wana appreciate kitu ambacho nimekifanya, inawezekana wangejua kama nipo, wasingeisifia vile.
Okay.
So walikuwa wanazungumza kwa sababu walikuwa wanajua msanii yuko huko.
Eh, ila uliweza kuhold your situation. Kama mimi nisingeweza, labda pengine ningeshuka ningewaambia.
Yeah.
Okay, so nice.
For real, unakuta mimi ngoma yangu nikisikia, mimi nyimbo yangu ya kwanza na record, nilikuwa niko advanced A level I think. Yeah, nilikuwa niko A level.
Okay.
Washikaji walikuwa wanajua mimi napenda kuimba muziki, lakini for that time ilikuwa sauti yangu bado haijakomaa, sija mazoezi, niko tu na talent, unajua kishule shule.
Yeah, you have a talent, yeah.
Kwa hiyo nikiimba kishule shule wakinishangilia naona leo.
Mimi ni msanii.
Sasa nikapata nafasi ya kwenda studio kurekodi nyimbo ya birthday yangu.
Okay.
Nilivyoimba mule, mimi mwenyewe nikisikiliza, najua hii nyimbo mbaya. Hii nyimbo sio kali. Ila nilivyowapelekea wanangu, wanangu kaniambia, "Oya, umeua."
Oya, umeua.
Sasa wale washikaji walikuwa wananipa moyo.
Kwa wana wanafiki, wana masnitch.
Yaani nikirudi ghetto najua kabisa wale wao walikuwa wananipa moyo, lakini hii nyimbo sio kali.
Mimi hapa nimezingua.
Ila walivyokuja kwanza kuniona na grow, nikaja nikafanya nyimbo tena, nikaendelea kufanya mpaka tukamaliza, wengine wakaenda machuo, nikawa nikawatumia kazi zangu, wananiambia sasa hivi ndo unaanza kusikika ukiimba, huyu ni wewe sasa.
Ni wewe, yeah. Okay.
Kipindi kile ilikuwa nikajua kumbe sometimes inatakiwa marafiki pia ambao wanasikiliza nyimbo yako for the first time ndo majaji wa kwanza ambao wana determine kwamba hii ni ngoma kali, hii mieyusho.
What? Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kufanya kitu ambacho unakipenda na ukifanye vizuri. Unaweza ukafanya ambacho unakipenda kumbe hakikupendi.
Hakikupendi. Oh, hiyo ni point kweli.
Yeah.
I understand. So Damy Duro, katika kuagaaga tunaomba utuambie what the things you want to say is kwa mashabiki wako, tutegemee nini, kuna nini kinakuja? Yeah, full package.
I got a full package. Nadhani mwaka huu tunaweza tukafanya launch yoyote ya kazi yangu.
Wow.
Inaweza ikawa ni siwaahidi kutoa album wala kutoa EP kwa sababu najua mtiti wa kupushi sio poa, lakini tena I can, lakini not right now.
You can.
Unajua tayari nishawahi kutoa EP, eh? So najua jinsi gani natakiwa push EP kupeleka nyimbo tano zote zihit kwa wakati mmoja the same time, man.
Yeah. Ulitikisa, kuna watu walishindwa kulala. The same time. Oh.
Yeah, it's not easy. Wanaoweza au unavyoona kina Simba wanaweza, kina Jay Melody, si kina nani huko, kina Marioo wana push zinaenda, sijui kina hao kina alitoa Burna Boy ilienda, alitoa nani mwingine alitoa EP yake ilikuwa sijui Rema something like alitoa ilienda.
Yeah. With that.
Yani sasa ile mzee, yani ile sio poa. Mimi najua.
You need more investment.
Kwa hiyo it need more investment, inahitaji nguvu kubwa sana.
Lakini unatutikisa hata kwa hiyo moja inakuwa inaenda.
So yes, tutatoa mwaka huu tutaachia almost ngoma zisizopungua mbili.
Yeah.
Kwa sababu mimi nyimbo zangu mara nyingi huwa zina exist. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo mwezi wa sita tutatoa nyimbo, wimbo mmoja, tutafanya video, tutatoa pia wimbo mwingine na nayo tukafanya video launch.
Yeah, mashallah.
Yeah, then tukishakuwa na package ya kutosha, tukizitoa kama tatu tunaweza tukaziweka kwenye mfumo wa EP zikaenda.
Mambo yakaenda.
Yeah.
Okay, thank you very much guys. Tulikuwa na Damy Duro. Thank you very much. So guys, don't forget to subscribe our YouTube channel ya VPI.